Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, hakikisha una subscribe. Karibu sana, leo ninakuletea habari kuhusiana na kitendo cha Kajala kuweza kuweka maneno fulani ambayo yanalenga kama kuna breakup, yani nikimaanisha kwamba kuvunjika kwa penzi lao yeye pamoja na Harmonize. Na ilikuwa ni topic kubwa sana kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Tuliweza kuona kabla hata ya Valentine, msimu wa Valentine ulipita wote, tukaingia mwezi wa tatu fresh, mambo yakawa vizuri. Lakini sasa tuliona kwenye shida na raha, tuliona hata kipindi kile ambacho Rayvanny aliweza kuposti yani video clip ya mtoto wa Kajala ambayo kulikuwa kama ni kumdhalilisha hivi, lakini walisimama pamoja yeye pamoja na Harmonize. Sasa yeye alisema kwamba jana aliweka katika upande wa Insta story yake na kusema kwamba never hurt someone for your own selfish reasons, manake usimuumize mtu fulani kwa sababu za uchoyo wako. Yani kuna mtu mwingine anamuumiza mtu mwingine kwa uchoyo, unaona yani mtu anakuwa ni mchoyo, ni mbinafsi na anakuwa na visababu vya hapa na pale. Unapohitaji kitu fulani anakuwa ni mbinafsi. Unaweza kuishi na mwanaume au ukaishi na mwanamke akawa ni mchoyo wa vitu fulani. Sasa hichi ndio kitu ambacho alikiandika Kajala. Sasa mmoja ya mdako akasema kwamba sema kimeumana, akacheka. Na hili ni neno ambalo ni famous sana mtaani, ni maarufu sana kimeumana, maanake mambo yameingiliana hapo na mambo hayajakaa sawa sawa. Sasa baada ya kusema hivyo ni kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, na ninaomba kukumbushe tu ni kwamba hata Paula juzi tuliweza kuona alikuwa ameweza kumposti baba yake akionyesha upendo kwa baba yake, anamkumbuka baba yake na vitu kama hivyo, na ilikuwa sio kawaida. Sasa hapa watu wamekuja kucomment kuhusiana na kile ambacho amekiandika Kajala kutokana na alichokiandika, na watu wengi wamekuja kushangaa imekuwaje leo nasema kwamba Harmonize labda ni mchoyo, vitu kama hivyo, na tunafahamu kabisa Harmonize na wewe ni dam dam na mmeweza kumatch na watu wengi wamesifia sana kapo yenu. Mmoja akasema P-Funk kamnunulia mganga wake iPhone, swala limemalizwa faster, au sio? Mwingine anasema malipo ni hapa hapa duniani. Mwingine anasema kwamba sasa ni kutumika alitumika. Mwingine anasema nasikia Mzee Small kamtongoza Paula ndiyo chanzo. Huyu naye anajitungia update kwamba Mzee Small ambaye ni Harmonize amemtongoza Paula, ndio maana wameweza kuachana. Mwingine anasema naona Madon tupo online tu. Mwingine akasema nasikia mjomba Nchumali kamtokea Paula. Yani Harmonize nasikia kamtokea Paula. Haya, mwingine sema nilijua tu moyo wangu haukuamini. Hakuamini kitu ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Mwingine sema nilisemaga jamani, mwanaume ni wa kumpa aondoke. Haya ni mahusiano ya kujidhalilisha tu. Mwingine sema sasa ile tattoo imefutwa. Mwingine sema I think Kajala hakuwa anampenda Harmonize. Anafikiria Kajala hakuwa anampenda Harmonize. Haya, mwingine akasema kwamba watajuana wenyewe huko walikoanzia. Amesema vipi gari limerudi au tuendelee kujifukiza? Wengine utani kwamba je, lile gari ambalo alikuwa amenunuliwa na Harmonize je limerudi au waendelee kujifukiza? Anasema na wao mbona limekuja bado tupo kwenye maombolezo, wangesubiri kidogo kwa sababu sasa hivi mambo hayajakaa vizuri. Mwingine anasema kwamba hawajaachana. Sasa hili tattoo itakuwaje? Mapenzi yako na wenyewe. Juma Lokole alisema kweli anatumika. Juma kazi ipo hapo kiki na wenyewe asubuhi tu. Mbona mapema mapema jamani, maombolezo bado. Haya, mwingine anasema everybody say yee. Huyu ni shabiki anasema everybody say yee. Mwingine anasema sema kimeumana, mapenzi hayana mwenyewe. Yani unaweza ukahisi unapendwa, lakini kuna watu kama wangapi hivi wanasubiria hii mapenzi yako yaweze kuvunjika na waweze kuzungumza ya kwao.
Mwingine sema anacheka lakini naogopa du. Too early, maana yake maanisha kwamba bado ni mapema. Haya sasa, na hivi bando limepanda bei, tutakosa mengi. Ka hii shida ni watizio umenishinda kwa kweli. Mwingine sema alishindwa Nyampua, utaweza wewe. Haya, anamaanisha yule Nyapua, maana yake anamaanisha Sara Mzungu. Mwingine sema mapenzi ya bongo kichefuchefu. Haya, imekuwaje tena huko? Mwingine amesema kimeumana. Na amesema Kajala hakumpenda Harmonize, alikuwa tu na yeye ili awe star, ama ni ambaye amegundua Harmonize anapenda zaidi ili amuumize feelings tu. Haya, mwingine anasema kwamba mimi nimeanzisha mahusiano yalidumu miezi miwili, yeye ni nani? Kwa hiyo ameachana. Tushazoea kiki za bongo. Kwa hiyo hayo ni maneno ya watu wanasema kwamba itakuwa ni kiki, wengine wakisema kwamba mapenzi ya Harmonize na Kajala alikuwa ni uongo. Kajala alikuwa hana feelings kwa Harmonize na alikuwa tu anamlagai tu ili awe tu star na vitu kama hivyo, lakini hakuwa na mapenzi ya kweli kwa Harmonize. Sasa hebu dondosha comment yako niambie kwa haya maneno ya Kajala. Je, unahisi kwamba alikuwa mpendi au vitu kama hivyo? Je, Harmonize ni mchoyo kweli binafsi kama alivyozungumza? Lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.